Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Watukufu waumini walioko hapa na mimi katika msikiti wa Jamia mji wa Migori, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie daima na abada wale ambao ibada zao na khairi wanazozifanya Mwenyezi Mungu atawatakabalia, na namwomba Allah atusamehe madhambi zetu na astiri aibu yetu. Ikhwani fillah, katika khairi mwanadamu aweza kufanya katika hii dunia ni kuweza kushikamana na njia ya mitume ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala ataka tushikamane na njia ya mitume. Ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum muqtadi. Allah asema hao ni watu ambao ni wanadamu ambao Allah amewaongoza. Na Allah yasema kwa yeyote ambaye anayetaka kuongoka basi ajifananishe na afuate njia ya mitume ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika dunia hii, katika ardhi hii, hakuna wanadamu bora waliosimama juu ya ardhi hii zaidi ya mitume ya Mwenyezi Mungu alayhimussalam. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuongoza tushikamane na njia ya mitume, akatueleza hasatan tushikamane na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah asema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kuna mengi tuweza kujifananisha na mitume, lakini leo katika darsa yetu hii ya leo nataka tuchukue kazi moja ama sifa moja ya mitume ya Mwenyezi Mungu na nieleze umuhimu wake, na ili sisi ambao tulioko hapa tuweze kuchukua jukumu hili pia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tushikamane na njia ya mitume na akatuamrisha tushikamane na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika kazi ambayo aliyopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ad-da'watu ila Allah, kuwalingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amemwita mtume wake da'iyan ila Allah, yeye ni mlinganizi anayelingania watu kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wengi wanaolingania, kila mmoja anakuvuta upande wake. Kuna watu ni duat, ni watu wa da'wa, lakini duatun aliposifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, duatun ila abwabi jahannam, ni watu wanakulingania uingie motoni, wanakuvuta huko. Lakini kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakuvuta wewe uwe karibu na Allah, na Allah akamsifu katika Qur'an akasema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, kisha wada'iyan ila Allahi wada'iyan ila Allahi wa sirajan munira. Hasa hii kazi ya kulingania watu katika njia ya Mwenyezi Mungu ni muhimu sana, na Allah amejalia kwamba hakuna mtume atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na maadamu hakuna mtume atakayekuja, basi hii kazi ya kulingania imekuwa katika mabega yetu na ni wajibu. Kweli waweza kuswali, wafunga, lakini kuna majukumu ya ziada, nayo ni kulingania watu katika khairi, kulingana na hali yako, watoto wako, wake zako, ndugu zako, familia yako, wafanyikazi wako, jamii yako, kila mmoja kulingana na majukumu na cheo Allah alimpatia. Cheo na masuhulia ambaye imamu wenu na shekhe wenu Sheikh Ali aliyobeba atakaulizwa na Allah siku ya Kiyama, si sawa na mtu ambaye anayekuwa ni mwenye kuuza mayai nje. Yule ataulizwa dawa kulingana na familia yake, ama nyinyi mtaulizwa kulingana na hali yako. Na kila cheo inapokuwa kubwa, masuhulia inakuwa ni kubwa zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda watu ambao wanaomfanyia kazi. Wanafanya kazi gani? Kazi ya kumlingania mwanadamu awe karibu na Allah. Madamu hali ni hiyo, ni vizuri tufahamu mambo ya msingi kuhusiana na da'wa ila Allah. Na darasa yetu ya leo tutaangazia umuhimu wa kulingania watu wamwelekee Mwenyezi Mungu na fadha yake na cheo chake, ili tupate kujua umuhimu wake, ili tuipende na sisi tuwe tayari kufanya. Na ukimwona mtu afanya kazi ya Allah utampenda kwa ajili ya Allah, na ukimwona mtu afanya kazi ya Allah utamsaidia katika kazi hiyo.
Kama huwezi kumsaidia basi angalau usimsumbue, usimpige vita. Hii kazi ya da'wa ifanye wewe mwenyewe. Majukumu hayo imekushinda, msapoti yule anayefanya kazi hii. Hauwezi kumsaidia basi usimpige vita mtu anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo adna shay. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwamba hakuna watu bora katika matamshi yao kuliko watu ambao wanaolingania watu wa karibu na Allah. Na tumomba Allah tuwe katika hali hii biidhnillah. Mwenyezi Mungu asema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ni nani aliyekuwa mbora katika matamshi yake kuliko mtu ambaye anailingania watu wamwelekee Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe yujifakhiri kwamba ni Muislamu? Hii ni kuonesha hakuna mtu bora kuliko mtu ambaye anayekuwa ni mwenye kuwa na hizi sifa tatu. Jambo la kwanza, yualingania watu, yuambie jamani tumuelekeeni Mwenyezi Mungu. La pili, yeye mwenyewe yafanya amali ya khairi. Ya tatu, he's proud, yajifakhiri kwamba yeye ni Muislamu. Haoni haya kwamba yeye ni Muislamu, bali yajifakhiri ni yasema mimi ni Muislamu. Na mtu yote anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu lazima awe na hizo sifa tatu. Awe ni mwenye kuwalingania watu, na yeye mwenyewe awe ni mwenye kufanya khairi, na la tatu ajifakhiri kwamba ni Muislamu. Ulama wakasema katika watu ambao wanaofanya da'wa kubwa ni muadhin, kwa sababu yalingania watu hayya ala sala, njooni katika sala, hayya ala alfalah, njooni katika kufaulu, wa amila salih, na yafanya khairi, kuadhini ni katika amali ya khairi, wa qala innani minal muslimin, na yasema kwamba yeye ni Muislamu anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Abdullahi wawili hawa, muadhin wa msikiti huu wa Jamia na muadhin wa Masjid Tauhid, sio Masjid Taqwa katika mji wa Migori, ni watu wanaofanya kazi ya Allah. Sasa ulama wakasema aya hii pia inamkusudia muadhin, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Tumomba Allah atakabalie na sisi Allah tutakabalie. Watukufu waumini, anayelingania watu kumwelekea Mwenyezi Mungu hakuna mtu bora katika maneno yake kuliko huyu. Jambo la pili, sisi kubakia katika khairi imefungamana na sisi kufanya da'wa. Hakuna khairi itakayopatikana kama hakuna da'wa ila Allah. Da'wa ikikosekana, khairi itazimika, khairi itakosekana. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha katika Qur'ani kwamba kubakia kupatikana kwa da'wa ndo sababu ya khairi kupatikana, na kukosekana kwa da'wa ndo sababu ya khairi kufanya nini? Kukosekana. Allah asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Allah sema nyinyi ndio umma bora wa khairi, na khairi hii haijatokamana na mengine ila ni kwa sababu hii moja. Sababu gani? Mnafanya da'wa, mnalingania watu katika khairi na mnakataza watu waepukane na shari. Hasa ukiona mahali shari imeenea, basi ujue da'wa iko chini. Ukiona mahali khairi imeenea, basi da'wa yake iko juu. Hii ndio siri. Sasa huenda mmoja akasema msikiti wa Jamia katika mji wa Migori kuna khairi nyingi, kwa sababu labda kuna mtu amepatikana hapa anafanya da'wa, analingania katika khairi. Ama tukisema msikiti wa Jamia Migori kuna shari nyingi, basi ni kwa sababu walikuwa pale da'wa haifanyiki. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo khairi kuenea imefungamana na da'wa kupatikana, na shari kuenea imefungamana na da'wa kukosekana. Kwa hivyo jamii haiwezi kubadilika na khairi haiwezi kupatikana kwa umma kama hakuna da'wa ila Allah. Jambo la tatu, hii kazi ya kufanya da'wa ni sababu ya sisi kupata rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi kama waumini tunatafuta kila njia kupata rahma za Allah. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu janna hauingii ila kwa rahma za Mwenyezi Mungu. Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, lan yadkhula ahadakum aljannata bi'amalihi, hakuna ambaye atakaingia janna kwa vitendo vyake. Wala anta ya Rasulullah, hata pia wewe ya Rasulullah. Akasema wala ana illa An yataghammadani Allahu birahmatihi, ila Mwenyezi Mungu anifikishe kwa rahma zake. Katika visa vya Bani Israili ambaye Rasul alitueleza ni kwamba kulikuwa na mtu alikuwa akifanya khairi sana sana, akaulizwa alipokufa, Rasul asema alipoulizwa, wataka kuingia peponi kwa amali zako ama wataka kuingia kwa rahma za Allah? Yeye akiangalia nyuma aona amefanya khairi nyingi, amefunga, ameswali, amefanya khairi nyingi, ametoa sadaka. Akasema mimi nataka kuingia janna kwa amali yangu. Kaambia sawa. Kaletwa mizani, amali yake ikawekwa upande moja na neema ya macho peke yake ikawekwa kwingine. Ile neema ya macho ni kwa sababu ameshindwa kumshukuru kisawasawa, imeshinda ile amali aliyofanya. Hapo akarudi nyuma akasema, ya Rab, nataka kuingia janna kwa rahma zako. Hadithi sahihi. Kwa hivyo rahma ya Mwenyezi Mungu lazima tuitafute, na ukipata rahma ya Mwenyezi Mungu basi umefanikiwa, utaingia janna. Kisha tukishaingia janna tutapata daraja level. Sasa hapo ni kulingana na amali zako, level yako ya juu kulingana na amali zako. Tilka aljannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun, hiyo ni janna Allah anawapatia kwa kulingana na yale mliyofanya. Tumefanya nini? Amali yako kuingia janna ni rahma ya Allah. Kisha mkishaingia level kulingana na amali zako. Ndio maana hakuna mtu anamshinda amal Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana level yake ni ya juu kabisa. Hakuna atakayekuwa juu kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, na juu ya Mtume ni arshi Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Hasa hii kazi ya da'wa ni sababu ya Allah kukuhurumia. Watafuta rahma za Allah, fanya kazi ya Allah, waite watu wamwelekee Mwenyezi Mungu, waite watu katika khairi, wazuie watu wasifanye shari. Ukifanya hii itakuwa sababu ya wewe kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa ushahidi wa Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala asema katika sura At-Tauba, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha azizun hakim. Allah asema waumini wake kwa waume wanakuwa ni wenye kusapotiana na kushikamana, na wanapokuwa ni wenye na wanakuwa na sifa ya kuamrishana, wanaitana katika khairi, hayya ala salah, njoo, hayya ala falah, na wanakuwa ni wenye kuzuiana, tusifanye hii jambo halimridhishi Allah, wacha tuachane nayo. Wanakatazana maovu, wayuqimuna sala, wanafanya da'wa kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu, wanasimamisha swala, wayutuna zaka, wayutiuna Allah wa rasula, na wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yule ambaye anayekuwa na sifa hizi katika waumini, Allah asema ulaika sayarhamuhumullah, hao Mwenyezi Mungu atawahurumia, rahma za Allah zitapatikana juu yao. Sasa kama wewe watafuta rahma za Allah, miongoni mwa sababu ya wewe kupata rahma za Allah ni umlinganie mtu katika khairi. Twende kaswali, twende, umepata pesa, changa changa kidogo, mimi naenda umra, twende tufuatane Maka. Vipi, kuna khairi, kuna mtu fulani ana shida, mimi nitatoa nawe tutoe tumsaidie. Mnakatazana maovu hivi, hii tusifanye hii, tusiingie hii riba, tukiingia mambo yatakuwa mabaya. Mnazuiana msiingie katika shari. Sababu kubwa nyinyi kupata rahma za Allah, na Allah akikuhurumia umefanikiwa, wallahi umefanikiwa. Faida ya tatu, Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha ni kwamba wanaofanya da'wa na mnapokuwa na tabia ya kulingania watu wamwelekee Mwenyezi Mungu, inakuwa sababu ya nyinyi kuepukana na adhabu yake. Adhabu haiwapati. Mkifanya rahma itapatikana, mkikosa kufanya la ilaha illa Allah, adhabu ya Mwenyezi Mungu itawapata. Vipi adhabu ya Mwenyezi Mungu itawapata? Kwa ushahidi wa Qur'an. Kuna watu ambao wamelaaniwa, laana kutoka Mwenyezi Mungu, na hii laana imetokamana na wao hawaamrishani mema wala hawakatazani maovu. Laana hii Allah amebainisha katika Qur'ani fi surati Al-Maida. Mwenyezi Mungu asema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Allah asema wamelaaniwa wale ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu miongoni mwa Bani Israili kupitia ulimi wa Nabillahi Daud, laana ya Allah ikawapata, na kupitia ulimi wa Nabillahi Isa ibn Maryam.
Dhalika, kwa sababu bima asu, kwa sababu ya maasi iliyopatikana baina yao. Kanu, walikuwa na sifa la yatanahawna an munkarin faalu, hawazuiani katika kufanya shari. Mtu afanya shari, hakuna da'wa ila Allah, wanamwacha. Fulani yaiba, wanamwacha. Fulani yadhulumu, wanamwacha. Fulani anakufanya shari, wamwacha. Ah, achaneni naye, achaneni naye, achaneni naye. Hiyo ikawa sababu ya laana kuwapata na adhabu ya Allah. Wanaachana, kila mmoja anamwangalia mwenzake akifanya shari, hakuna mtu anamrekebisha mwenzake. Sasa ulama wakasema miongoni mwa faida ya da'wati ila Allah, unapolingania khairi na mnapokatazana maovu na mnapoelekea watu wamelekea Mwenyezi Mungu, ni katika sababu kubwa ya nyinyi kuepukana na adhabu ya Allah. Na adhabu nyingi huja kwa sababu ya madhambi kuenea. Miongoni mwa faida ya da'wa ni kwamba kando na Allah kuepusha watu na adhabu, pia wewe itakuwa sababu ya wewe kuokolewa na adhabu. Katika visa vya Bani Israili kulikuwa na watu ambao wanafanya maasi, na baina yao kulikuwa na mtu mwema anayefanya khairi, yoswali, yofunga, mtu wa dhikri, mtu wa khairi. Allah akaamrisha malaika washukishe adhabu katika mji huo iwaangamize. Lakini malaika wanajua kuna mja mwema pale, kuna mja mwema pale. Malaika wakaanza kumtetea, wakasema ya Allah, kuna mja wako mwema pale. Wakaamrishwa fabihi fabda, anzeni na yeye mwanzo, yeye ndo adhabu ianze nayo. Kwa nini ya Allah na yofanya khairi? Allah akamwambia huyu hata siku moja napokosewa hajawahi hata kuzungumza, wacha kuzungumza, lam yatama'ar wajhu, hata uso wake hajaonesha kwamba ameudhika amekosewa. Kwa sababu man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisani fa in lam yastati fa biqalbi. Ukiona maovu rekebisha kwa mikono yako. Huwezi kuzungumza basi kwa moyo. Na mtu kama yochukia kwa moyo utajua kwa uso wake. Akiona kitu hata ile kukunja uso kwamba amekasirika huku ndani haipo. Allah akasema mwanzo anzeni na yeye. Hata siku moja hajawahi kukasirika kwa ajili yangu, not even one day. Amekaa yuwaswali, yuwafunga, fanya nini, na watu wote wanakuwa ni wenye kupiga vita na kumhasi Allah. Anzeni na yeye. Hasa dawa unapofanya unajiokoa wewe mwenyewe, uko na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala tueleza katika hali ya Banu Israil katika suratul A'raf, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au mu'adhibuhum. Wakaulizwa, nyinyi kwa nini mwalingania watu na hawa hawasikii, hawabadiliki? Why are you doing it? Qalu ma'dhiratan ila rabbi, sisi tufanye kwa sababu tutekeleza wajibu wetu. Na hapa nataka nitoe faida. Wewe kumfanyia da'wa mtu na kumlingania mtu, hufanyi kwa ajili yake kubadilika, pia wafanya kwa ajili yako kutekeleza wajibu wako. Na hii ndio hali ya hawa watu. Waliulizwa, nini mkama mnawazungumzia hawa, mnaambia why, kwa nini kila saa mnajisumbua kuzungumza nao? Asema tufanya kwa ajili ya nafsi yetu, na ili kesho tukisimama mbele ya Allah nimetekeleza wajibu wangu. Sijui kama tunaelewana. Kuna wajibu mbele ya Allah. Kwa hivyo wewe utazungumza na mtu hata kama hatabadilika. Kwa nini utazungumza naye? Kwa nini utamlingania? Kwa sababu kesho mbele ya Allah asije akakushika akasema, ya Rabbi, huyu aliniona nikifanya kadha na kadha, wala hajawahi kuniambia. Watekeleza wajibu wako. Sijui kama imefahamika. Una munkar nyumbani, we labda ndo mdogo nyumbani, wengine ni wakubwa wako, utawaeleza. Hautanyamaza kwa sababu ni wadogo wako, ni wakubwa wako. Utaeleza kwa njia nzuri. Utaona mzazi afanya makosa, utamweleza kwa njia nzuri, utawalingania. Wakikataa, alhamdulillah, wewe mbele ya Allah umetekeleza wajibu. Utawakumbusha tena na tena na tena kadiri ya uwezo wako. Sasa miongoni mwa faida ya kufanya da'wa ni kwamba unapomzungumzisha mtu na kumlingania katika khairi, ni kwa maslaha yake na kwa maslaha yako. Kwa maslaha yake ili abadilike, na kwa maslaha yako ili utekeleze wajibu wako. Sijui kama imefahamika. Sasa hawa wakaulizwa, wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum wa mu'adhibuhum, nyinyi mbona mnalingania watu na hawa wataangamia?
Tena wakiangamiwa watapata adhabu, adhabu ambayo muadhibuhum adhaban shadida, adhabu iliyokuwa kali. Qalu, wakasema ma'dhiratan ila rabbikum, twafanya ili tutekeleze wajibu mbele ya Allah, walaallahum yattaqun, na huenda labda wakabadilika wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa saa zingine unapofanya da'wa usimwangalie yule mtu unayemfanyia, jiangalie wewe mwenyewe, kwa sababu Allah akikuuliza mbona hukumrekebisha fulani fulani, wewe una jawabu, ushakuwa ni mwenye kutekeleza. Sasa hawa wakaulizwa, kwa nini nyinyi mwajisumbua na hawa watu na hawabadiliki? Akasema twafanya mwanzo, kesho Allah akituuliza tumetekeleza wajibu wetu na twafanya ili wao huenda labda wakafanya nini, wakabadilika. So you do da'wa to save yourself. Sio kama tumefahamika. Kwa hivyo da'wa si kwa ajili ya yule mtu, pia ni kwa ajili yako. Katika faida ya da'wa ni kwamba Allah amejalia hii kazi ya da'wa na kulingania watu katika khairi ina thawabu kubwa sana, kubwa sana. Katika aya Mwenyezi Mungu asema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'azima. La ilaha illa Allah. Allah asema hakuna khairi katika mengi wanaoyasema isipokuwa imma labda ni mtu amrisha sadaka ama amrisha mema ama yopatanisha watu waliokosana. Na yeyote atakayefanya hii, waman yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah, yafanya da'wa kwa ajili ya kumridhisha Allah, fasawfa nutihi ajran adhima, Allah asema nitampatia malipo makubwa sana. Hasa katika faida ya kulingania watu ni ajra adhim. Allah amewaandalia wanaofanya kazi ya kulingania watu wamwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sababu au faida ya da'wa ni kwamba da'wa itakuwa sababu yako wewe unapofanya, itakuwa ni sababu ya wewe kufaulu duniani na akhera, kwa ushahidi wa Qur'an. Katika sababu ya Allah kukujalia wewe kufungukiwa na kufanikiwa katika dunia, kufungukiwa na kufanikiwa katika akhera ni kushiriki katika da'wa. Allah asema katika Qur'an, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa ulaika humul muflihun. Allah asema wapatikane miongoni mwenu watu katika umma wanaofanya da'wa, yad'una ila alkhair, wanalingania watu katika khairi, mambo ambayo Allah yuwapenda, wayamuruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema, wayanhauna 'anil munkar, na wanakatazana maovu, wa ulaika humul muflihun, hao ndo wale ambao waliofaulu fi dunya wa fil akhirah. Da'wa ni sababu ya wewe kufaulu duniani, ni sababu ya wewe kufaulu kesho akhira. Miongoni mwa faida ya kufanya da'wa ni kwamba utaepukana na sifa ya hasara, sifa ya hasara. Mwanadamu yeyote ambaye hafanyi da'wa, wallahi amepata hasara. Si maneno yangu, ni maneno ya Allah. Kama wewe hujawahi kufanya da'wa, hujawahi kumlingania mtu katika khairi, hujawahi kumfanya mtu awe karibu na Allah, wewe wajiangalia, wewe waswali, wafunga, hutaki kumwangalia yule, hutaki kumwangalia yule, hujali, hufanyi, hushiriki katika da'wa, wewe uko katika hasara. Kwa ushahidi wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal 'asr, Allah yuapa kwa wakati wa asiri, innal insana lafi khusr, wanadamu wote wako katika hasara. Kila mwanadamu yuko katika hii ardhi yuko katika hasara, illa isipokuwa waliokuwa na sifa nne, illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hasa Allah ameapa, asema wallahi, mimi naapa kwa wakati wa alasiri, kama vile sisi tuapa kwake, wallahi Allah yosema mko katika hasara. Tena hasara hii Allah tena yuapa juu yake. Allah angesema mko katika hasara ingetutosha. Fakaifa Allah yuqsim, na waapia kwamba wanadamu wote wako katika hasara. Allah yuapa jalla jalaluhu. Tena katika kiapo yasema wanadamu wote wako katika hasara, illa innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, isipokuwa wale ambao walioamini wakafanya amali njema, wakalingania watu katika haki na wakawa na subra katika hii njia. Sasa wewe Jiulize leo, we umequalify usiwe katika wale ambao waliokuwa na hasara? Ikiwa haya manne yamepatikana, basi wewe ushaokolewa. Lakini yakikosekana haya manne katika maisha yako at your own capacity, basi wewe uko katika hasara. Tena Allah ameshaapa jalla jalalu, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi watawasaw bisabr. Na mwanadamu yote inayemwona akasema huyu amefanikiwa, huyu yuko mbele, huyu ashafaulu, the guy is successful, the guy has made it. Ask yourself, ni mu'min? Baada ya kuwa mu'min, je, anayo amalu salih? Ni mslamu kweli, lakini vitendo vyake ni vipi? Hata awe na pesa namna gani, awe na cheo namna gani, kama yeye hana imani na amalu salih, si katika wale ambao waliofanikiwa, bali yuko katika hasara. Kisha watawasau bilhaqi, wanakuwa ni wenye kulinganiana katika haki. Watawasau bisabri, wakawa ni wenye kulinganiana katika asabr. Kwa hivyo iman lazima ipatikane katika maisha yako, amalun salih lazima ipatikane katika maisha yako, ad-da'watu ila Allah lazima ipatikane katika maisha yako, as-sabr, kuwa na subra katika hii kazi lazima ipatikane katika maisha yako. Katika faida ya da'wa ni kwamba ikikosekana, au katika hasara inayopatikana da'wa ikikosekana, ni kwamba watu wataangamia. Katika jamii kuna watu wenye akili na kuna watu wajinga. In every community kuna watu wana tabia njema na kuna watu wana tabia mbaya. Kuna watu wema, kuna watu waovu. Katika kila community yapatikana watu wa khairi na watu wa shari. Kila mahali, kila kabila, kila familia, kila nchi, wako watu wazuri na wako watu wabaya. Hasa hao watu wazuri wasipowashika mkono hao watu wabaya ama hao watu wajinga ama hao watu waovu, wote wataangamia. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atoa mfano ya jamii vile ilivyo. Asema sallallahu alaihi wasallam, mathalu alqaimu ala hududillahi walwaqi'u fiha kamathali qaumin istahamu ala safina faasaba ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha fakana alladhi fi asfaliha idha istaqaw min alma'i marru ala man fawqahum faqalu law anna kharaqna fi nasibana kharqan wa lam nu'dhi man fawqana fa in yatrukuhum wa ma aradu halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'an. Allah eleza, Ar-Rasul aeleza sallallahu alaihi wasallam, mfano wa community ya waumini ni mfano wa watu ambao walikuwa katika safina, jahazi. Na mwajua jahazi zamani, meli, saa zingine kuna lower deck na kuna upper deck. Lower deck kuna wale ambao wanakaa chini na kuna wale ambao wanakaa juu wanapata upepo. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, sasa hii ndo hali ya community, kuna wale ambao walikuwa juu na wale ambao walikuwa chini ndani ya jahazi. Sasa hao wa chini, hawa wa chini kila saa wakitaka maji wanaambia hawa juu, hebu tutafutieni maji, tupatieni maji. Sasa hawa mvua ikinyesha wanaweka, wanawapatia, geleni za maji ziko juu wanawatilia, wanawapatia. Sasa hawa wa chini wakasema, kwa nini tuwasumbue hawa kila juu kila saa? Tukitaka maji si tutoboe hii jahazi chini, tutoboe ili tupate maji wenyewe. Wakitoboa what will happen? Nasema wakitoboa what will happen? Watazama, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, law anna kharaqna fi nasibana kharqan wa lam nu'dhi man fawqa. Sasa hawa wa chini wasema, kwa nini tusumbuane na hawa wa juu? Sisi tunaweza kupata maji, wacha tutoboe safina. Ar-Rasul akasema, fa in yatrukuhum, wakiwaacha watoboe, wama aradu, na kile wanachotaka, halaku jami'an, wote watazama wafe. Wa in akhadhu ala aydihim, hawa wakiwajua kwa msitoboe, hamtusumbui, tutawaletea maji. Mkiona shida maji tuambie, tutawaletea, lakini msitoboe. Wa in akhadhu ala aydihim, wakiwashika kwa mikono wawaongoze, sisi msione mnatusumbua, mkitaka maji mtuambie, tutawaletea. Wakienda nao vizuri, wawalinganie, najau jamia, wataokoka wote na watafika sehemu wanapokwenda vizuri. Rasul asema mfano wa community ni hivyo, kuna watu waliokuwa chini na watu waliokuwa juu. Hawa watu wa chini saa zingine kuna watu ambao akili yao iko chini, wengine tabia zao ziko chini, wengine imani yao iko chini. They don't think right, hawafikiri vizuri.
Hasa hao wakiamua kufanya mambo, waliokuwa juu wakiwaacha wote wataangamia. Hasa na hao wanajiona wanafanya khair, wanasema hao walioko juu tuwasumbue, wacha tutoboe. Sasa wakitoboa ndio watajiangamiza, lakini hawa hawajui. Hasa katika community kuna watu wa khairi na kuna watu wa shari, kuna watu wana akili na kuna watu wajinga, kuna watu wana imani ya juu na kuna watu wana imani ya chini dhaifu. Hasa hawa watu wa chini hawafikirii sawa, their decisions are wrong, uamuzi wao ni mbaya, na wao wanajiona kwamba wanafanya khairi. Ar-Rasul asema hao nia yao ya kutoboa, tusiwasumbue, wacha tujifanyie. Nia yao ni nzuri, but they don't think right. Ar-Rasul akasema hao walikuwa juu wawashike mkono, wote watafika wanapokwenda, lakini wakiacha community, basi watu watafanya nini? Nyote mtafanya nini? Mtaangamia. Ar-Rasul ametoa mfano wa community ni hivyo, mfano wa jamii. Hao watu wenye akili katika jamii, mkiacha watu wajinga wafanye wanavyotaka, nyote mtaangamia. Hawa watu ambao wana elimu wakiacha watu ambao hawana elimu wafanye wanavyotaka, nyote mtaangamia. Hawa watu ambao wana akhlaq wakiacha watu ambao wana akhlaq mbaya wafanye watakavyo, nyote mtaangamia. Hawa watu ambao wana imani ya juu wakiacha watu wenye imani ya chini wafanye watakavyo, nyote mtaangamia. Sijui kama imefahamika. Kwa hivyo sote sisi kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, tuko katika boti, tuko katika jahazi, na kuna wa chini na kuna wa juu. Hawa wa juu wajibu ni washike wa chini, we put them up, na hawa wa chini wasiachiwe kufanya watakavyo. Na hii ndio fani ya dawa. Sasa wewe waswali, wafunga, wafanya khair, huyu wafanya, mwache, mwache. Huu kumwacha ndio itaangamia. Wangapi ambao walikuwa wakiona watu wakivuta bangi wakaacha, 10 years down the line mtoto wake pia akaanza kuvuta bangi. Why? Because ukawacha. Kule kuacha shari kuenea, ukiona kwamba it will not come to me, it will not bite me, haitanifika, it is going to bite back, itakushika tena, itakushika vibaya sana. Sasa sisi kama waumini, Ar-Rasul anatuongoza usiangalie nafsi yako, watoto wangu, familia yangu, ukawa hujali juu ya jamii, hujali juu ya community. Maradhi iliyokuwa katika community, usiposhiriki katika kuirekebisha, it will come and bite you, na itakudhuru. Na hii ndio faida ya da'wa, ni kwamba inazuia shari isienee. Nafikiri tumefahamiana. Tayeb. Katika khairi ya da'wa ambayo mwanadamu atakana athamini ni kwamba siku Allah akikujalia wewe ukawa sababu ya mtu kubadilika, alikuwa mbali na Allah, wewe ukawa sababu akawa karibu na Allah. Alikuwa katika ukafiri wako ukamlingania akaingia katika imani. Alikuwa katika ushirikina ukamlingania akaja katika tauhid, wewe ndio sababu. Alikuwa katika khurafat na bid'a ukamlingania akaingia katika sunna. Alikuwa katika maasi na dhulumat ukamlingania akaingia katika taa na nuru min Allah. Wewe ndio sababu, umechangia kwa njia moja au nyingine. Labda umechangia kwa maneno yako kama vile mimi ninavyozungumza, labda umechangia kwa mali yako, labda umechangia kwa akili yako, labda umechangia kwa ujuzi wako, kwa njia yote nyingine umechangia, ukawa sababu ya mtu kuwa karibu na Allah. Basi hakuna kitu kubwa na thawabu kubwa kama hii. Allah asema katika hadith, wallahi lian yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humri ni'am. Mtu mmoja kubadilika, na Allah akajalia mtu akabadilika kupitia mikono yako. Alikuwa kafiri akawa Muislamu, alikuwa katika ushirikina akashikamana na tauhid, alikuwa katika khurafat na bid'a akawa mtu wa sunna, alikuwa katika maasi akawa mtu wa taa. Wewe ndo sababu umechangia. Ar-Rasul asema khairun laka min humri ni'am, ni bora kuliko neema nyingi ambayo watu wanawapea. Mfano wa ngamia ni kama ambaye watu wanapenda biashara ya magari. Leo ukiwa na transporter, ukiwa na lori moja, si unapata pesa nzuri? Wa transporters, ukiwa na lori moja unapata pesa ngapi? 100,000, sio? Ama 200,000. Fakaifa ukiwa na lori 100? Sasa ile lori 100 wewe kupewa ufanye kazi na mtu mmoja akabadilika, huyo mtu mmoja kubadilika atakana ikufurahishe zaidi. Ar-Rasul asema hiyo mtu mmoja kubadilika ni bora kwako kwa malipo mbele ya Allah kuliko wewe kupata khairi hii yote ya kidunia. Sasa wewe jiulize, ushawahi kuwa sababu ya mtu kubadilika?
Mwenye kubadilisha ni Allah, lakini wewe ushakuwa sababu kumpelekea hii, kumwambia maneno haya, kumvuta, mwisho mpaka moyo wake ukafunguka, Allah akaingiza hidayah. Lakini wewe ulichangia. Ushawahi kuchangia mtu kubadilika maisha yake? Kama ushawahi, basi inakubashiria kuna malipo makubwa inakusubiri mbele ya Allah. Na kama hujawahi ukachangia katika maisha ya mtu kubadilika, yani hata hakuna mtu mmoja amewahi kusilimu na wewe hujachangia, yani hujawahi kusaidia hata mtu mmoja akabadilika. Kama alikuwa kafiri akawa Muislamu, kama alikuwa katika ushirikina akashikamana na tauhid, kama alikuwa katika ukhurafi akaingia katika sunna, kama alikuwa katika maasi akaingia katika taa. Yani hakuna hata mtu mmoja ushawahi kubadilisha maisha yake, basi ujue ya kwamba umepitwa na khairi nyingi. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Kuna mengi ningesema, lakini naomba nikomee hapo, ila nataka niulize swali. Madamu tumejua faida ya kufanya da'wa ila Allah, nani yuko tayari katika kuchangia da'wa ila Allah? Uwe sababu uchangie kwa njia moja au nyingine. Nani yuko tayari? Sawa. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Ikiwa wewe unataka kumlingania mtu, uwe sababu ya mtu kubadilika, kama alikuwa akifanya shari saizi yafanya khair, ukamvuta da'wa ila Allah, humlinganii katika kundi, humlinganii katika hizb, humlinganii katika wewe wamlingania mtu, hamu yako huyu awe karibu na Allah. That is your main goal, kwa sababu Rasul alisifiwa, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila man, wa da'iyan ila man, wa da'iyan ila Allah, wa da'iyan ila Allah. Sasa wewe ikiwa unataka kuwa sababu ya mtu kuwa karibu na Allah, uchangie, watamani huyu yuko katika ukafiri, nitamvuta vipi mpaka ingie katika njia ya imani? Huyu yuko katika ushirikina, nitamvuta vipi mpaka ingie katika tauhidi? Huyu yuko katika khurafat na bid'a, nitamlingania vipi mpaka ingie katika sunna? Huyu yuko katika maasiya, maovu, nitamlingania vipi mpaka awe karibu na Allah, awe katika taa? Nani angependa awe sababu ya mtu kubadilika maisha yake? Mi wallahi ningependa. Basi chukueni sababu hizi. Ukitaka uwe chanzo cha mtu kubadilika, jambo la kwanza, ukitaka kulingania mtu, tafuta ilmu, hata kama ni kidogo. Elimu ni muhimu. Elimu ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa hauna elimu, waweza kuona hii kitu ni makosa ili hali si makosa. Waweza kuona hii ni sawa ili hali si sawa. Sijui kama tuelewana. Lakini ukiwa na elimu utaweza kufahamu this is right and this is wrong. Hii ni sawa na hii ni makosa. Kwa sababu gani? Nani mwenye kutuonesha hii ni sawa na hii ni makosa? Ni mizani gani tunapima kujua hii inafaa na hii haifai? Sisi kama waumini, mizani yetu ni Allah na mtume wake. Watu wengine wana mizani yao ya kupima, wanaangalia mila na desturi na utamaduni, wengine wanaangalia constitution, lakini sisi tunaangalia Allah na mtume wake wametumia vipimo vipi. Kama kitu ni nzuri mbele Allah, hata aje nani, sisi kwetu ni nzuri, haiwezi kutuambia ni mbaya. Kama kitu ni mbaya mbele ya Allah, hata aje nani, hakuna mtu aweza kutuambia ni nzuri. Mfano, katika maovu ambayo watu wanajaribu kufanya iwe ni yenye kupendeza kwetu ni masala ya qaumi Lut, usenge LGBTQ, na watu wanatoa pesa na serikali wanasema hii ni sawa, haki yao. Dunia nzima ikija pamoja wajaribu kutuambia hii ni sawa, sisi hatukubali. Sijui kama tuelewana. Kwa nini? Kwa sababu Allah na mtume wake amesema ni mbaya, na kama ni mbaya ni mbaya, hatuwezi kubadilisha, kwa sababu vipimo sisi tunayotumia kuona hii ni sawa na hii ni makosa ni qala Allah na qala Rasul. Hasa ili ujue vipimo na kujua hii ni sawa na hii ni makosa, wahitaji elimu. Kwa hivyo soma, na kabla hujamrekebisha mtu, nenda kaangalia hii kweli ni makosa mbele ya Allah ama si makosa. Katika mambo ambayo yanahuzunisha ni kwamba atakuja ndugu, Allah amemneemesha, amekuwa na mke wake, Allah amemfungulia, yukaa na mke wake vizuri, akaamua kuongeza mke wa pili, akaamua kuongeza mke wa pili, na uwezo anao, na wakati anao, na afya anao, na usawa na uadilifu yafanya. Watu wanampiga vita, wamefanya makosa. Ni makosa mbele ya macho yako, lakini si makosa mbele ya macho ya nani? Ya Allah. Sijui kama tuelewana jamani. Sisi tutatumia vipimo vya Allah. Kama huyu yuko sawa, ameongeza mke, Alhamdulillah, mfuko wake unamruhusu aweze kulipa huku na akalipa huku. Alhamdulillah, afya yake inamruhusu huku aweza kumhudumia kitandani mke wake na huku aweza kumhudumia kitandani mke wake. Alhamdulillah, yafanya usawa, huku aweza kufanya uadilifu na huku aweza kufanya uadilifu. Alhamdulillah, anao wakati, huyu aweza kumpatia wakati na huyu aweza kumpatia wakati. Hasa wewe ni nani kuja kumwambia amefanya makosa na mbele ya Allah hajafanya makosa? Watumia vipimo gani? Kwa hivyo kabla hujamrekebisha mtu, watumia vipimo gani ya kumrekebisha mtu kujua kwamba hii ni sawa ama hii si sawa? Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo ni vizuri unapokuwa ni mwenye kumrekebisha mtu kwamba hii ni makosa. Je, ni makosa mbele ya macho yako ama ni makosa mbele ya macho ya Allah? Ikiwa ni makosa mbele ya macho ya Allah, hapo utarekebisha. Ikiwa si makosa mbele ya macho ya Allah, basi haufai kukataza mtu jambo ambalo Allah amefanya nini? Ameliruhusu. Sijui kama mmefahamiana jamani. Kwa hivyo hiyo ni faida ya elimu, itakusaidia kutofautanisha baina sawa na baina makosa. Jambo la pili, ni vizuri ujue huyu mtu unayemlingania yuko katika hali gani, na ni vizuri ukizungumza na mtu ufanye background check, ama mwanzo msome ujue huyu nikitaka kumwambia nitaingilia upande gani. Huji tu kuzungumza hivi hivi, lazima ujue huyu unayezungumza naye umfahamu vizuri. Itakusaidia kuweza kuchunga na kupima maneno yako. Ndio maana Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal afanye kazi ya dawa ila Allah, alipomtuma Yemen alimwambia innaka ta'ti qauman min ahli kitab, wewe unapoenda kwa watu wale watu wa Yemen nimekutuma kwao ni ahlul kitab, ni Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo kuna mambo ambayo hautakuwa na shida nao, mambo ambayo mimi nilikuwa nikisumbuana na Quraish, wao hautasumbuana nao. Mathalan ahlul kitab wao wanaamini kwamba kuna mitume, lakini Quraish hawajui mitume, hamjui Nabillahi Musa, hamjui Nabillahi Harun, sijui kama tuelewana. Lakini hao ahlul kitab wanamjua Nabillahi Musa, Ibrahim. Hawa Quraish walikuwa wakipinga kwamba kuna siku ya Kiyama, lakini hawa ahlul kitab you don't have to convince them, wanaamini kwamba kuna siku ya Kiyama. Kwa hivyo wewe juhudi yako usiweke hapo, nguvu zako weka katika kuamini kwamba ana mimi Muhammad ni Rasulullah, nimetumwa na Mwenyezi Mungu kama vile Allah alivyomtuma Nabillahi Musa na Nabillahi Isa. Ulama wakasema sababu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kumwambia hao ni ahlul kitab, ili Muadh ajue katika da'wa yake ataweka nguvu wapi. Sijui kama tumefahamiana. Kwa hivyo hapo ulama wakasema unapotaka kumlingania mtu lazima ujaribu mfahamu mazuri yake, mema yake, weakness yake. Kwa hivyo hii ni sababu ya jambo la pili unapotaka kufanya da'wa. Jambo la tatu katika kufanya da'wa ni vizuri utumie uslubu nzuri, njia nzuri. Kwa hivyo katika njia nzuri utachukua ni mwenye kuangalia mambo matano: maneno mazuri, sehemu nzuri, wakati mzuri. Afa mambo matatu: maneno mazuri, sehemu nzuri na wakati muwafaka. Hasa mtu unapozungumza naye, angalia maneno yako, kisha angalia wazungumza naye wapi, kisha angalia wakati unaenda kuzungumza naye. Haya mambo matatu, si matatu, mambo matatu: maneno bilhikmati wal mau'izati hasana. Wakati, chagua wakati mzuri, usitafute wakati ambapo akili imejaa. Saizi mathalan mtu baada al-isha yakimbilia nyumbani mathalan, anasubiriwa, au mathalan saizi baada sala mimi na safari nakimbilia Nairobi baada darsa. Sasa mtu akitaka kuniambia kitu saizi not the right time, kwa sababu mimi mwenyewe nakimbia, natakana nifike Nairobi asubuhi, kesho natakana kazini. Kwa hivyo the timing will not be right. Sijui kama sifukuzi mtu asizungumze na mimi, msinifahamu hivyo. Msinifahamu hivyo. Nawapa mfano tu, nawapa mfano. You must choose the right time. You must choose the right time. Wakuja wamuona, huyu naona sasa si wakati mzuri, wacha nitazungumza naye baadaye. You choose the right time. Number 3, you choose the right place. You choose the right place. Usije kuja kumwambia hivi na vile, na kuna watu wengi wanasikia wewe hivi unavyofanya si sawa, kuna umma unamsikiza hivi unavyofanya amridhishi Allah hivi na hivi, mbele ya watu umma si sawa. Na mwanadamu hapendi kurekebishwa mbele ya watu, sio kama mnaona, hasa ikiwa mbele ya umma, ikiwa watu wawili watatu sawa, lakini mbele ya umma itakuwa ni aibu, na nafsi yake na kibri itaingia, atakataa. Hatakataa kwa sababu maneno yako ni makosa, atakataa kwa sababu umemwaibisha mbele ya watu. Sasa wewe kama unataka mtu abadilike, angalia maneno unayozungumza, sehemu ulioko Na pia wakati. You choose the right words, the right place and the right time. Nafikiri imefahamika, sio? Kwa hivyo uslubu wa da'wa tumesema ilm, tumesema ujue hali ya mtu, situation yake, alafu 3 uangalie uslubu mzuri, njia nzuri, by choosing the right word, the right place and the right time. Kwa kuchagua maneno mazuri, sehemu nzuri na wakati nzuri. Usiende kumwambia mtu wakati amechoka ataka kwenda kulala, mimi nina mazungumzo na wewe. Na hii ndio shida baadhi ya wanawake, tukienda watu wakienda majumbani wake zetu, sasa hiyo umechoka, umekuja nyumbani unataka kulala, ndio sasa mwanamke amekaa anataka kuanza kesi. Mimi mwanzo nataka tuzungumze, wacha nilale dadangu, wacha nilale tuzungumze. Sasa hawezi kulala, tumalizane sasa hivi. It's not the right time. It's not the right. Mbona unaona watu wanacheka? Hii shida mko nayo nyinyi? Poleni bwana. Poleni. Sasa mwanamume amechoka, ametoka kupambana nje, kesi nini, akija kupumzika ndo kuna hivi kuna hivi. Hata wewe kama unataka mume wako akusikie, angalia maneno unayozungumza, si haileti mabadiliko. Makelele kumpigia mume wako haileti mabadiliko. Chagua maneno mazuri, chagua wakati mzuri na uchague sehemu nzuri. Hii italeta mwanamume akusikie, mume wako akusikie, ama mke wako akusikie, ama yule mtu unayemfanyia dawa akusikie. Narudia tena, uslubu mzuri, you choose the right words, the right place and the right time. Msisahau hizi vitu vitatu. Uslubu mzuri, wachagua maneno mazuri, waangalia wakati mzuri na wachagua sehemu nzuri. Katika da'wa ila Allah, unapotaka kumrekebisha mtu, yaweza kuwa mtu yuko mbali na waona kwamba huyu nitambadilisha vipi, huyu nitamvuta vipi? Sasa unaanza na mambo muhimu kabla hujaanza na makubwa. Anza na yale muhimu, alafu wamvuta kidogo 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 kidogo. Sijui kama tumefahamiana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh ibn Jabal, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la kwanza, the first thing unaanza priority, kitu cha kwanza unaanza naambia walinganie katika shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Fa in hum ajabu lidhalik, ikiwa watakubali waitikie, fa'alimhum, basi baada hapo wafundishe anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, kwamba Allah amewafaradhishia waswali swala tano kila usiku na mchana, swala tano za faradhi. Fa inhum ajabu lidhalik, wakishaitikia swala wakaanza kuswali sala tano, fa'alimhum, wafundishe anna Allah aftarada alaihim sadaqatan fi amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqaraihim. Waambie wakishakubali swala tano, wameanza kuswali swala tano, sasa wakiitikia, sasa unakuja next level, unaambia Allah ameamrisha mtoe zaka, mali inachukua kutoka watu ambao matajiri na wanapewa maskini katika jamii yenu. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, stages, stages. Hii wakikubali unaenda hapo, wakikubali hii then unaenda hapo. Si uanze na zaka na huku tauhid hawajashikamana nao. Sijui kama imefahamika. Sasa unapotaka kumlingania mtu, kumvuta mtu, go in stages, level, panga panga kidogo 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 kidogo. Sijui kama imefahamika. Tayeb. Katika hikma, labda katika visa ambavyo nilifurahishwa, kuna mtu alisilimu, mume na mke walisilimu. Mume na mke walisilimu. La, afwan. La, alisilimu mume na mke. Na wamekaa miaka mingi na wamezaa watoto, Na Uislamu, ikiwa mume na mke watasilimu, ikiwa walifunga ndoa kabla Uislamu kwa njia yoyote ile, ima wametumia kidini au wameenda kanisani wakafungamana mbele ya padri au pasta, au wameenda kotini, mahakama hizi kikotini, wakaenda kwa judge na nini secular, au wameenda kimila na kitamaduni, wameenda wakapeleka ng'ombe na nini, akapewa msichana na wakakubaliana, ikafungwa ndoa kinyumbani. Dini ya Kiislamu, hawa wawili wakiwa Waislamu, ndoa hiyo haifungishwi tena, ile ndoa inabakia. Sijui kama tumefahamiana. Na ushahidi ipo kwamba masahaba ridwanullahi alaihim waliposilimu pamoja na wake zao, Allah Rasul sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia ni wafunge nikah upya. Madamu walifunga nikah katika ushirikina, basi hiyo nikah inabakia wakisilimu. Lakini siku hizi tuna shida, kijana na msichana wanakaa hawajaoana, kuna kitu inaitwa come we stay, njoo tukae tuishi, bali waliyadhu billah, zinaa hufanyika kila siku kila muda na mpaka wakazaa watoto.
Sasa hawa wakisilimu tutafanyaje? Lazima tufungishe nikah. Sasa katika uslubu ambao niliyopenda, ndugu yetu mmoja alipatikana na hiyo situation katika dawa, anafanya kazi ya dawa. Asema nilipoona kwamba hawa wawili hawana ndoa iliyokuwa sawa na hawajafungisha nikah kabla hapo na wamechukua shahada, nikasema, asema nikatumia fikra, nikasema why do madamu mmekuwa Waislamu, kwa nini tusi renew your vows? Unajua ku renew your vows, makafiri wako na mtindo, wana celebrate anniversary. Unajua anniversary, tumeoana miaka 10, wana celebrate miaka 20, wana celebrate, ni kama vile birthday. Birthday kila mmoja anaanza. Kwa hivyo ile tarehe wameoana wanafanya party. Sasa kuna uslubu wako nao baadhi ya hao ambao waliokuwa katika dini tofauti na dini ya Kiislamu, wanasema tufungishe nikah upya, wasema tuna renew, kuna renew our vows, kufanya upya tena baada ya miaka 20 30. Sasa Sheikh akamwambia nyinyi mmesilimu eh. Sasa hakutaka kuambia nyinyi mkienda kukilala mnapata dhambi, mnaingia zinaa, mtaingia motoni, kwa sababu wameingia Uislamu sasa hivi. Akamwambia mwananje, tufanye vows katika Uislamu, tufungishe kama vile mna celebrate miaka 20. Akafungisha mimi na kuoa kadha kadha, kadhi akatoa ruhusa, nikahi ikafanywa. Si umeona hikma aliyotumia? Sasa ingiwa angeanza na vita kutokuwa na hikma inakuwa ni shida. Kwa hivyo Uislamu unafanya vitu in stages, taratibu taratibu taratibu, unaanza na kilichokuwa muhimu kama unataka kufanya dawa. Katika njia mbili ya mwisho ambayo lazima uzingatie ukifanya dawa ni lazima uwe na subra, lazima uwe na subra. Ya bunayya aqimi salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir ala ma asabak. Asema mwanangu, amrisha mema, kataza maovu na uwe na subra katika yale ambayo yatakayokupata. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya da'wa ina mitihani, utaudhiwa, utapata shida, lakini hufai kuacha kazi ya Mwenyezi Mungu eti kwa sababu umesumbuliwa. Na mitume Mwenyezi Mungu walikuwa na sabr kiasi cha kuwa walikuwa wakisema, Allah yanukuu maneno yao wakisema, wala nasbiranna ala ma adhitumuna, tutakuwa na subra, mmetuudhi, tutakuwa na subra katika maombi yenu. Da'wa haiwezi kwenda bila subra. Huwezi kumvuta mtu katika njia ya Allah kama hauna subra, lazima uwe na subra. Watawasau bilhaqi watawasau sabr. Jambo la mwisho ambaye itakusaidia ukifanya da'wa, na nitamalizia nayo, ni kwamba unapolingania watu katika khairi na unapovuta watu katika khairi, fanya bidii wewe mwenyewe uwe unaifanya hiyo khairi, na unapowakataza watu maovu, fanya bidii wewe mwenyewe hufanye hiyo maovu. Try your best. Hakuna alikamilika, hakuna alikamilika. Lakini katika hali ya kufanya khairi, unapolingania watu katika khairi, fanya wewe mwenyewe unakuwa mstari wa mbele katika kufanya hiyo khairi. Hii itatia maneno yako baraka. Unajua saa zingine unaweza kuzungumza na mtu asibadilike, lakini katika sababu ya Allah kutia baraka katika maneno yako ili huyo akubali abadilike, ni wewe mwenyewe wamwamrisha khairi na wewe mwenyewe wafanya. Wewe wamkataza maovu na wewe mwenyewe waepukana nao kadri ya uwezo wako. Nafsi ikikushinda warudi wajirekebishe. Waamrisha watu njooni salatu jamaa, na wewe mwenyewe wafanya bidii waja katika salatu jamaa. Waamrisha watu wacheni kusema uongo, wakataza watu wacheni kusema uongo, na wewe mwenyewe wajizuia usemi uongo. Siku ukiteleza kusema uongo, wamtubia Allah kisha wajirekebisha. Siku salatu jamaa imekupita, wamtubia Allah na wajirekebisha. Lakini katika sababu kubwa ya Allah kukujalia wewe maneno yako yathiri watu ni kwamba you live by your words. Yale ambayo unayasema waamrisha wewe mwenyewe wafanye, yale ambayo unayokataza wewe mwenyewe wazuia. Na hii ndio uslubu uliokuwa sawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na muumini, anasema ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, kwa nini mnaambia watu wafanye mambo na nyinyi wenyewe hamfanyi? Allah yuwapenda tufanye khairi, tulinganie katika khairi pia. Na Allah yuwapenda tukiamrisha watu waache mabaya, na pia sisi tuwe katika mstari wa mbele. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum, je, inakuwa ni sawa muamrisha watu mema na mwakataza mabaya? Na mambo hii ndio mtihani ya watu waliokuwa katika da'wa. Tuombe Allah nisaidie mimi katika hii, niwe ni mwenye kulingania katika khairi na niwe katika mstari wa mbele. Semeni amin, mwaniombea mimi, na iwe na wakataza watu wasifanye shari, na mimi pia niko katika mstari wa mbele. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla Fattabi'una ahsana. Inshallah tuko tayari kufanya da'wa, sio? Kila mmoja kulingana na hali yake. Namaliza kwa hili. Fanya kazi ya Allah, walingania watu wawe karibu na Allah. Ikiwa huwezi, ukimwona mtu anafanya kazi ya Allah, msupport, mpe nguvu. Ikiwa huwezi, basi zuia shari yako isimfikie mtu ambaye anafanya kazi ya Allah. We mwenyewe hufanyi, anaifanya humsupport, yule anayefanya wampiga vita. Sasa wewe unataka kwenda wapi? Wewe hufanyi dawa, sawa, na humsupport huyo anayefanya dawa, bali umefika level unampiga vita anayefanya dawa. Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kuangamia? So kama huwezi kufanya kazi ya Mungu na huwezi kumsupport mtu anayefanya kazi ya Mungu, then the least ambayo atakalo ufanye ni kwamba zuia shari yako isimfikie. Usimzungumze kwa ubaya, wala usimtaje kwa ubaya, wala usimpige vita. Na wako watu ambao wanawapiga vita wanaofanya kazi ya Allah. Na mtu awe na upungufu namna gani? Ikiwa mtu wajua huyu mwenye kufanya da'wa ni mwanadamu hajakamilika, sio? Sivyo? Sasa wewe huyu anayefanya da'wa usiangalie upungufu wake, muheshimu kwa sababu yafanya kazi ya Allah. Sijui kama tumefahamiana. Mambo yake yaka kando, na kama amefanya makosa mwite, mwambie Sheikh, hivi si sawa. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu lazima pia yarekebishwe, lakini kwa njia nzuri, kwa maneno mazuri, kwa wakati mzuri, katika sehemu nzuri muwafaka. Lakini anayefanya da'wa usimpige vita, muunge mkono, na kesho ili na wewe pia umechangia kwa njia moja au nyingine. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.